Ehe, unaitwa nani?
Naitwa Jailos.
Jairos nani?
Jailos Kalumangie.
Karumangie?
Ndio jina langu hilo, samahani, na wewe unaitwa nani?
Mimi nakuhoji kwa sababu ninajaza taarifa zako za ugonjwa, lakini wewe huruhusiwi kuniuliza mimi maswali.
Dokta, kwani mimi nikikufahamu wewe kuna ubaya wowote ule?
Kumbe tayari ushalijua jina langu. Mimi naitwa daktari.
Du, hii kali kweli. Haya basi, unaitwa daktari nani?
Daktari bingwa. Aya, tuendelee. Una miaka mingapi?
Kama sijakosea sana, nina miaka 25. Na wewe una miaka mingapi?
Wewe, naomba uwe mwelewa. Huruhusiwi kuniuliza mimi maswali. Mimi ndo ninayetakiwa kukuhoji wewe. Haya, umeoa?
Nimeolewa.
Ebu acha masiala, mwanaume unaoleweje?
Kwani dokta, kuoa kwa Kiingereza wanasemeje?
Haya, tuachane na hayo. Toka hapo nje utanisubiri mpaka nitakavyokuita.
Dokta, umeniuliza maswali mengi sana, lakini mbona hujaniambia nikutajie namba yangu ya simu?
Hakuna sehemu ya kujaza namba ya simu hapa.
Basi nipatie ya kwako ili niijaze kwenye simu yangu.
Ebu acha masiala, hii ni sehemu ya kazi. Nisubiri hapo nje.
Dokta, unajua we ni mrembo sana. Natamani sana ningekuwa na namba yako, huenda tungeongea mambo mawili matatu. Si unajua hapa tumekutana ni kwa mara ya kwanza.
We mkaka, mbona unakuwa sio mstaarabu?
Ninaomba namba yako ya simu, kuna kitu nataka niongee na wewe kupitia simu.
Hicho kitu niambie hapa hapa, haina haja hata ya namba yangu ya simu.
Dokta, ni wepesi sana kama ukinipa namba ya simu. Na sio jambo kubwa sana, ni dogo tu.
Samahani anko, eti mkurugenzi nimemkuta ofisini kwake?
Ndiyo, yupo ofisini kwake. Karibu daktari bingwa, hapa ndo ofisini kwangu.
Samahani mheshimiwa, sikujua kama ndo ni wewe.
Haina shida, nimekuita hapa nikukabidhi barua ya kusimamishwa kazi.
Kama ni namba yangu ya simu, basi nikupatie.
It's too late, umeshachelewa.
Boss, lakini mi nilikuwa kazini ile siku kama wewe ulivyokuwa hapa.
Aya, basi nenda kafanye hiyo kazi kwa bibi yako.